Mwana wa Mungu, naitwa Nabii Olivia, nimeokoka, ninampenda Yesu, niko Dar es Salaam, Tanzania, Sinza kwa Remmy, Repoim International Church. You are welcome. My name is Prophetess Olivia. I'm here just I want to prophesy and to pray for you. And I know God is going to do wonders in your life. In the mighty name of Jesus. In every situation you are facing, God is able. I'm preaching about Jesus Christ, the healer. I am preaching about Jesus Christ, the overcomer. You are more than a conqueror. Don't worry about what you are facing. I know my God is going to remove you in every bondage in your life. In the mighty name of Jesus, amen. Today I want to preach to you about the blessings. There is a blessings in Jesus' name, and you are going to receive the blessings from God now. Keep on watching me, and I know my God is going to heal you in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia. Nataka nikubariki na neno zuri kwa ajili ya maisha yako. Mchana wa leo unaenda kupokea neema ya Mungu. Pale ulipo, unaponiangalia kwenye duka lako la dawa, unaponiangalia kupitia simu yako, unaponiangalia, Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Basi nataka kuongea kwa habari ya neno la Mungu kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka zote hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, utabarikiwa uzao wa wanyama wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu na chombo chako cha kukandia ngano. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ziko baraka nyingi sana ambazo ziliahidiwa katika Biblia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho kiliandikwa wakati wa Agano la Kale, lakini baraka zile ambazo zilitangazwa mahali hapa katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hata wewe ambaye unanitazama, Mungu ameniinua kama nabii wa kike kwa ajili ya kuhakikisha naziachilia hizo baraka kwenye maisha yako. Haijalishi hizo baraka zilipotea kwa wewe, kwa dhambi, kwa chochote. Mungu ameshaahidi, ni mpango wake, lakini yako masharti. Sharti la kwanza amesema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe lazima uchukue muda mwingi kuhakikisha unasikiliza sauti yake. Mungu anataka wewe uokoke, umetii? Na ukiokoka utembee katika njia zake, umeweza? Mungu anataka wewe uachane na maisha ya dhambi, utubu dhambi zako uje kwa Yesu, umekubali? Anataka uachane na mizimu na uganga, umekubali? Kama bado unaendelea, hizi baraka zilizotangazwa hapa haziwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Sikia sauti ya Mungu. Kuna watu mnanitazama, amekwambia okoka, dhehebu haliwezi kukukutanisha na yeye. Kuokoka ni mahusiano yako wewe na Mungu, mahusiano binafsi ya Mungu ndani ya roho yako. Kunakuwa na transformation, kunakuwa na kubadilishwa. Adamu wa kale anaondoka, anaingia Mungu, nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu, malaika na uweza wa Mungu. Sikia sauti ya Mungu kwa bidii. Unaweza ukawa unasikia kidogo kidogo. Wewe ambaye umeokoka, anataka bidii. Ili ubarikiwe lazima uwe na bidii. Bidii katika kazi ya mikono, bidii katika wokovu na maisha yako ya utauwa, bidii katika maombi, bidii katika kutoa, bidii katika kuthamini wengine, bidii katika kupambana na dhambi za kiburi, uchawi, wizi, ufisadi na zile zote ambazo amezikataza. Uweke bidii na ndipo utabarikiwa, na ndipo hizi baraka zote zitakufuata. Tatu, ameanza ya kwanza kusikia. Sikia sauti ya Mungu. Ameanza ya pili kuweka bidii kwa kusoma neno lake, kwa kutafuta watumishi wa Mungu wakusaidie, yako makanisa. Bwana asifiwe. Na mhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na nina uhakika wewe ukifanya bidii, bidii katika kufanya kazi, bidii katika kuwa mwaminifu, unaenda kupokea baraka za Mungu. Alafu anasema tatu, kufuata maagizo yake anayokuagiza leo. Yako maagizo ambayo Mungu anatoa, yako mengi, siwezi kuyasema hapa yote. Kuna watu Mungu anasema na nyinyi kwa ndoto, kwa sauti, kwa maono. Kuna watu Mungu anawaagiza msamehe. Hutaki kusamehe, huwezi kupokea baraka ya Mungu. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia. Utabarikiwa mjini, haijalishi wewe uko Dar es Salaam, uko kwenye mji mkuu, uko Marekani, Uko Ufaransa, uko Nairobi, uko Uganda. Amesema ukienda mjini utashangaa baraka zinakufuata. Alafu anasema hata ukiwa hapo kijijini, wewe unayenitazama uko Sumbawanga katikati, uko Kigoma, uko Kibondo, nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Baraka zitakujilia kwa kutii sauti ya Mungu, kufuata maagizo yake, kwa kufanya kila kitu kwa bidii, na ndipo baraka zitakujilia. Alafu amesema uzao wa tumbo lako. Kuna watu mko hapa uzai, kuna watu huko hapa unazaa unafiwa watoto, kuna watu huko hapa kila kitu unachokifanya hakiongezeki. Anza kutii sauti ya Mungu, anza kufanya kila kitu kwa bidii, anza kuwa mwaminifu. Uzao wa tumbo lako unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Mifugo, wanyama, kapu la kukandia ngano ni waleti yako. Ninaomba katika jina la Yesu akaunti yako ikapate fedha. Ninaomba katika jina la Yesu simu yako ikaingiwe muujiza wa fedha. Ninaomba katika jina la Yesu usipungukiwe na chochote. Pokea hiyo neema ya Mungu katika jina la Yesu. Alafu anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Maana yake kila mahali utakapokwenda utapata kibali. Nami ninaomba katika jina la Yesu Mungu akupe kibali. Baraka zote zilizotangazwa hapa zikakufikirie. Alafu ameahidi kwamba atabariki katika nchi. Alafu amesema atakuweka uwe taifa takatifu kama alivyokuapia. Alafu amesema atakufanya uwe mwingi wa heri na uzao wa tumbo lako. Alafu akasema atawafadhaisha adui zako mbele yako. Ha, unao maadui? Kama unao maadui, anza kutii, anza kufuata maagizo ya Mungu, alafu yeye atawafadhaisha. Nilitaka kushare na wewe neno hilo fupi, nataka nikuombee. Baraka yoyote ya kwako iliyokuwa imezuiwa katika ulimwengu wa roho ikaachiliwe leo. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Ni mpango wako tubarikiwe, ni mpango wako tuongezeke, ni mpango wako tuinuliwe. Na achilia neema yako juu ya mtu huyu. Na tamka kila baraka iliyozuiwa katika ulimwengu wa roho wa giza, pokea neema ya Mungu. Kapu lako la kukandia ngano likakue, wallet yako natamka, akaunti yako kaingiwe na pesa, ukawe na fedha, ukawe na mali, ukawe na vitu vya kimwili. Kila kamba iliyokuzuia na isambaratisha, na ing'oa, na bomoa, na haribu na kuteketeza. Pokea neema ya Mungu, pokea baraka yako. Shalom, shalom. Uinuliwe tena.